Ijumaa hii kupitia ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili waliweka taarifa yenye kichwa cha habari kinachosema Tanzania kununua injini za diesel kuendesha SGR. Katika caption wakaandika, fedha za kununua injini hizi tayari zimetengwa kwenye bajeti yetu, mchakato wa ununuzi umeanza na tunatarajia kununua injini hizo ifikapo mwaka ujao. Shirika la Reli Tanzania TRC limeanzisha mpango wa kununua injini za diesel ili kuhakikisha huduma ya usafiri wa reli ya kisasa SGR bila kikwazo endapo umeme utakatika. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amethibitisha mpango huo na kuelezea kuwa tayari kampuni moja imebainishwa kuzalisha injini hizo kwa mujibu wa gazeti la The Citizen. Huduma ya reli kutoka Dar hadi Morogoro imekuwa ikikumbwa na changamoto ya umeme mara kadhaa na kusababisha abiria kukwama safarini kabla kufika wanakokwenda. Sasa hii habari imekuwa kubwa sana Ijumaa hii na wengi wameonesha kushangaa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa shirika la Reli Tanzania TRC wamechukua hiyo screenshot ya habari ya BBC alafu wakaandika maneno ipuuzwe. Sasa hawajasema ipuuzwe kivipi, hawajatoa ufafanuzi wowote kwa sababu wameweka tu hivyo wakaandika ipuuzwe. Kwa hiyo wengi bado wana maswali hapa. Kwa mfano huyu anauliza, mnasema ipuuzwe alafu kesho tukute zimenunuliwa kweli? Mwingine anasema hapa nadhani mtoe press release, maana taarifa hadi inapostiwa na BBC watu huichukulia ni ya ukweli kwa 100%, vinginevyo nyie ndio mtapuuzwa. Wengine anasema ukweli ni upi? Wekeni ukweli tuone tunawapuuza BBC au nyie. So watu bado wana maswali kwa sababu hawajaeleza ukweli ni upi wa hii taarifa. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.